Karibu Mnakaya TV.
Tetesi ni tetesi tu za usajili. Lazima tukubaliane na hicho kitu.
Ni kweli hiyo inaeleweka Lugano.
Yeah.
Labda Ali Luambano, naona kwenye mitandao watu wanatoa sifa zake golikipa, uwezo wake, lakini wengi wanashangazwa na kile alichokifanya msimu uliopita kule ambako alikuwa anacheza, kwamba hakuwa katika ubora huo. Ndio yamekuwa maswali mengi mtandaoni. Umemtazama ni golikipa namna gani?
Ya, bahati mbaya watu wanataka kutembea kwenye namba sana na wamekwenda kuangalia namba za goalkeeper Jefferson Ruiz. Ni goalkeeper ambaye michezo 10 ya mwisho ameruhusu kufungwa mabao 14 akipata clean sheet 2 katika michezo 10 ya mwisho akicheza dakika 855. Ndicho kitu watu ambacho wanakwenda kukiangalia kwenye.
Rwambano, una uhakika ni goalkeeper huyu alisajiliwa Simba ndo ana namba hizo?
Yes, Jefferson.
Na ligi gani hiyo?
Mbona nafikirisha ligi ya Brazil
Hii ni ligi Serie D.
Ipi kuu, ligi kuu eh?
Serie D.
No, ligi Serie D.
Serie D ndo.
Yaani ligi
Ambao sana ligi daraja ya pili, si ndio?
No.
la pili, Serie A ndo ligi kuu ya Brazil. Serie B ya chini yake. Kuna Serie C ya chini afu Serie D ndo anatoka goalkeeper.
Ah, mzee wangu Kweli?
Ndio.
Si kama ligi daraja la 4 kwa hapa Tanzania ukifuatilia.
Yes. Serie D. Yes, kwa maana ya kwangu mimi bahati mbaya zaidi kwenye mpira namba yes zipo kwa ajili ya kutuaminisha kitu ambacho uko nacho, lakini kwa nafasi ya goalkeeping kufungwa hakumuhusishi goalkeeper peke yake, kufungwa kunahusisha timu nzima kabisa.
Aha, tuendelee.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna magoli ambayo anafungwa unasema yes, hili ni goli ambalo goalkeeper yoyote yule anaweza akafungwa. Hapa hapa nyumbani Tanzania kuna goli likifungwa unaweza kusema pale hata De Gea angekuwepo pale angefungwa. Pale hata Ederson Moraes hawezi kusave. Kwa hiyo kuna magoli ambayo unafungwa sio kosa la goalkeeper bali ni ubora wa mshambuliaji au makosa ya safu ya ulinzi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna tatizo watu wakienda kurelai kwenye namba kuweza kwenda kuangalia kwamba goalkeeper amefunga mabao 14. Issue ya msingi ambayo hoja itakuwa iwekwe mezani ni kwamba goalkeeper amefanya makosa mangapi ambayo yamepelekea timu yake kuweza kufungwa. Nadhani hiyo ndio ingekuwa hoja ya msingi. Lakini kwenye eneo la kufungwa magoli sioni kama kuna issue ya msingi. Hata pia beki huyu wa Simba aliyetoka kwa Transport Chemaron, timu yake ndiyo ambayo ilifungwa mabao mengi kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini yeye performance yake binafsi ilikuwa nzuri. Kwa hiyo nimeona pia kitu ambacho amekifanya goalkeeper, clip zake anaonekana goalkeeper mzuri.
Ndio. Basi sawa, mwanamichezo, bado tupo tunamtazama Nyanda huyo, wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamemsajili na mengine mengi ambayo tutapata nafasi ya kuweza kuyatazama hapo. Unaweza kutuandikia pia. Kwa hiyo kama kitatokea chochote, maana yake lawama zitakuwa kwa mwalimu.
Ya, mimi binafsi sitaki kuamini kama lawama anatakiwa kupewa mwalimu. Kwa maana pia kuna baadhi ya wachezaji wengine wasajiliwe na mwalimu lakini pia wanaweza kwenda kufeli. Na mwalimu kumtaja kwamba anamtaka mchezaji fulani aje acheze kwako haimaanishi kwamba huyo mchezaji hatafanya makosa au anaweza pia asiwe na form kwenye hiyo timu, kwa maana ya kwamba nashuhudia pia wachezaji bora wengi viongozi wanaosajili wanakuja hapa nyumbani Tanzania, lakini wachezaji wakashindwa kudeliver kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa mwalimu watu huwa wanaangalia kwamba labda mwalimu anaona kitu special sana, labda jicho lake anaamini kwamba vile atakavyomtumia kuna kitu ambacho anaweza kwenda kudeliver, lakini mchezaji kuonyesha performance yake kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa awe navyo au mazingira pia yaweze kumfavor ili aweze kuonyesha kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo anatoka katika ligi tofauti, anakuja hapa nyumbani Tanzania. Style of play kwa magolikipa wa kisasa ni tofauti na labda huko alikokuwa anatoka. Labda goalkeeper ukipata mpira ubutue kule, unaweza ukapiga pasi, ukataka upige pasi ndio kama ya kina De Gea, umepiga pasi watu wamenasa, umefungwa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana, lakini pia kwa goalkeeper moja kati ya silaha yake kubwa ni kuweza kufanya kuwasiliana na defender wenzake, lakini pia kuweza kuadapt na defender wake pia jinsi gani ambavyo anaweza akacheza. Hivi ni vitu ambavyo vinamfanya pia goalkeeper aweze kuwa bora, lakini kama goalkeeper atashindwa kuadapt kwa haraka, unaweza kushuhudia pia makosa ambayo yanaweza kufanyika. Lakini haya makosa hayatakiwi pia mwalimu kuweza kuonyesha kwamba mwalimu ametuingiza cha kike kwa kumleta mchezaji wake ambaye ameshindwa kufeli, kwa maana kuna wachezaji ambao wanaletwa na viongozi na wanafeli katika timu hiyo hiyo moja.
Naam, mara baada ya kuzungumza hayo sasa tumemtafuta Peter Manyika ambaye ni mchezaji au golikipa wa timu ya taifa ya Tanzania wa hapo zamani, lakini sasa hivi tukapata maoni yake kuhusiana na ujio wa golikipa kutoka Brazil. Yeye anaonaje hasa kwa timu ya taifa, lakini pia kwa wachezaji wetu wa ndani watakuwa katika hali gani?
Kwanza kwenye pointi makipa wa kuchezea ligi timu za kawaida pia kuna matatizo hapa. Haya ndio pa kupatibu sasa hivi ili tuweze kupata makipa ambao wanaweza kufanya ushindani. Sasa hivi uwezi ukasema bwana kuna kipa fulani anashindana na kipa fulani, kipa fulani mzuri, kipa fulani mzuri. Hata ukija kwenye timu ya taifa kuchagua timu yetu ya taifa, unapata mimi leo ukiniambia bwana chagua timu makipa timu ya taifa, nitashindwa. Nitakwambia sijui. Umeona? Kwa sababu hakuna makipa ambao wana viwango vile ambavyo vinaweza kucheza timu ya taifa. Sasa kama hauna kipa ambaye kiwango cha kimataifa, Utampata wapi? Utampata wapi kipa anaweza kuchezea timu kubwa kama hizi mbili, kama hizi mbili tatu nne? Umeona bwana. Sasa hivi ndio maana hata hao wanashindwa kuwachukua makipa wetu wa nyumbani, wanatafuta makipa ambao wana sifa ya kuchezea timu kubwa kama zile. Sasa hivi katika makipa yetu humu ndani hawana sifa hizo. Kwa hiyo tuongee tu ukweli. Sasa sijui kama kuna sasa hivi watu wanafanya usajili tu kwa maana mimi namtaka fulani, namtaka fulani, shemeji yangu njoo uulize, anajulia hapo hapo kama ana golikipa. Lakini magolikipa kweli wapo, kama wakitaka kufanya research ya magolikipa, kutafuta makipa wapo, makipa wa kweli ambao wanaweza wakaudisha na wimbi la magolikipa wa kweli wa Tanzania. Sasa lakini sasa hivi kwa goalkeeping inapotea.
Sasa tukimwangalia mfano golikipa wa Simba ambaye amesajiliwa sasa hivi, unafikiri wamemfuatilia au ni imani tu kwa sababu ni golikipa wa kutoka nje?
Mimi nadhani hizi ni biashara, hizi ni biashara, kuna watu wamefanya biashara zao. Kwa hivyo sasa hizi ni biashara. Anaweza akaja mtu ambaye anafanana na makipa wa kwetu hapa na akacheza na wala asilaumiwe na akafanya makosa yale yale, umeona bwana. Lakini kwa sababu ni biashara imeshachezwa pale, watu wanavumilia tu, umeshaona. Kwa hiyo mimi katika upande sio kuchukua mtu huko wapi hajamuona na nini, analetewa tu, ile ni biashara tu katika soka ambazo zimeingia sasa hivi. Kwa hiyo hiyo huwezi ukalinganisha ubora wa makipa wetu na makipa au wengine wanaotoka nje. Kwanza wengine wana viwango vya kawaida sana, wanakuja sawa, ndio wana viwango vya kawaida. Mistake wanazofanya ni makipa wetu wanazifanya ni wachache.
Magolikipa wengine wanaotoka nje wanaokuja nyumbani kucheza hapa Tanzania wanakuwa na viwango vya kawaida sana. Anayazungumza maneno hayo golikipa wa zamani hodari kabisa Peter Manyika. Miaka ya nyuma walipita magolikipa sio mchezo jamani.
Yes. Kabisa.
Wakina Mohamed Mohamed hao, wakina Idi Pazi, wakina Steven Nemes na wengine wengi,
Yeah.
Au ni wazawa?
ukiacha wakina Juma Pundamali miaka ya nyuma, Mensa na wengine wengi, kulikuwa kuna magolikipa hodari sana.
Mensa, yes. Yeah.
Sasa mbona tunahangaika sana magolikipa kutoka nje miaka karibuni?
Mimi binafsi moja kati ya vitu ambavyo sijaona umuhimu wa Tanzania kuweza kwenda kusajili magolikipa kutoka nje. Mimi naamini tuna magolikipa ambao kama watapata walimu bora wa magolikipa tunaweza tukazalisha magolikipa wengi bora. Umetaja orodha ya magolikipa wa zamani hapa ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri sana.
Nao ni wachache tu.
Yes, nao ni wachache. Na tunachozungumza ni kwamba kwenye football kuna sehemu, yani kuna nchi ambazo zimebarikiwa kuzalisha wachezaji kwenye hayo maeneo. Mimi naamini Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo tumebarikiwa kuzalisha eneo la magolikipa, kuzalisha eneo la golikipa bora sana. Tuna magolikipa wengi sana bora ambao tunazalisha, lakini bahati mbaya tunashindwa kuwapa nafasi au wanashindwa kupata walimu ambao ni sahihi zaidi. Tunaamini kwamba huyu ambaye alikuwa golikipa basi anaweza kwenda kuwa kocha wa magolikipa. Bahati mbaya zaidi ni kwenye football pia, football inabadilika. Sasa tuko kwenye modern football tofauti na soka la zamani ambalo tulikuwa tunalicheza. Kwa tunahitaji pia walimu wapya wa kigeni waje hapa nyumbani Tanzania. Hawa hawa magolikipa wetu wanaweza kwenda kuwa bora sana. Leo hii Aishi Manula miongoni mwa magolikipa ambaye ana uwezo wa kushindana na golikipa yoyote yule kutoka nje. Hayuko Aishi peke yake, wakina Aaron Karamba walikuwa wanakuja vizuri sana, lakini bahati mbaya ni kwamba walimu wanaowafundisha inawezekana sio bora sana. Hata hawa magolikipa wetu tunaona kwamba sio wazuri, kumbe hata hawa walimu ambao wanawafundisha inawezekana sio bora. Angalia walimu wa magolikipa ambao wamekuja hapa nyumbani Tanzania, ukimtoa Djigui Diarra, hakuna golikipa mwingine ambaye amefanya kitu cha ziada ambacho anaweza kusema walikuwa na ule, yes, yule Mvilo sijui kama sikosei, naye pia alikuwa na performance bora.
Coastal Union walileta golikipa ambaye wanaachana bila shaka. Kuna tetesi hizo.
Azam wameleta magolikipa wawili wa kigeni, lakini bado wana struggle kwenye michuano hii ya wanacheza game za kirafiki.
Azam.
Mwalimu ameanza na golikipa mwenyeji kwa maana Zuberi Foba.
Basi wana michezo bado tupo.
Karibu Mnakaya TV.